Elgiva Oliacha Bwire once played here and grew up among friends. The news that he will be serving a life sentence in prison has sent shockwaves through his hometown. Residents of Budalangi seem unable to reconcile their memories of the child they knew with a smiling man paraded on television, a self-confessed member of the al-Shabaab militant group.
Fact, wakati tulisikia huyu mtu ameshikwa, tulifikiria ni mtu wa mbali na tukafurahi kwa kazi ambayo serikali ilikuwa inafanya kufuatilia watu kama hawa. Lakini tulipopata ni wa hapa, tumestuka.
Tuna huzuni kubwa sana kwa mtoto huyo kuingia kwa ugaidi wa aina hiyo, kufungwa kwa maisha bila sisi kujua namna alivyoenda huko kwa watu hawa.
28-year-old Bwire, who now goes by the name of Mohammed Saif, converted to Islam in 2005 and left to join an al-Shabaab training camp in Somalia 4 years later. He is reported to have returned to the country this year with a mission to execute grenade attacks in Nairobi. His fate, one that residents of Budalangi hope will serve as a warning to others.
Na tunaomba vijana wetu wa hapa Budalangi wakae kando na hili kundi. Kama hawana kazi katika miji, warudi vijijini. Sisi tumekaa, mimi ni mkulima, nimekaa katika kijiji, ninalima, ninapata chakula cha kunilisha.
Meanwhile, Tanzania has pledged support for Kenya as it continues its offensive against al-Shabaab militia in Somalia. Tanzanian President Jakaya Kikwete said Kenya is justified in its decision to defend its economic and security interests. He pledged to back efforts to stabilize Somalia. Even as the offensive continues in Somalia, yesterday saw yet another attack occur in Kenya, this time in Garissa district. An explosion hit a lorry carrying members of Kenya's paramilitary General Service Unit. The incident took place on the road between Garissa and the Dadaab refugee camps at Modika. The attack is the fourth this week as the campaign against al-Shabaab enters its 15th day.
Tunataka kufikiria tuende huko. Wawili na wako critical kidogo.